Watazamaji, karibu katika tafakari yetu ya leo ambayo ni Dominika ya 28 ya mwaka B, Ijumaa. Injili yetu ambayo inatoka katika Injili ya mwandishi Luka sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 8 itaongoza tafakari yetu ya leo. Wakati huo makutano walipokutanika elfu kwa elfu, hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mliyoyanena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana uwezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia, mwogopeni huyo. Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hasahauliwi hata mmojawapo mbele ya Mungu. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Neno la Mungu. Dhamiri zetu zinapaswa kutuongoza katika kutenda, na katika Injili ya leo tutapata dhamira kuu kwamba tujilinde dhidi ya unafiki. Leo katika Injili Bwana Yesu amekemea tabia ya unafiki. Mafarisayo walikuwa wametawaliwa na tabia hii. Kwa nje ni wema, ila kwa ndani wamejaa roho mbaya na ukatili mkubwa, ambapo kwa ujumla Bwana Yesu aliona tabia hii kama unafiki. Katika kamusi ya Kiswahili, unafiki ni hali ya kujifanya kuwa ni rafiki na hali ni adui, hali ya kutokuwa mkweli, au ni hali ya kujifanya unatenda haki kisheria, ila unasukumwa na dhamira ya ndani hasa ya kulipa kisasi, kumuumiza mtu kutokana na hali alokuwa nayo. Kwa mtazamo mwingine, unafiki ni utovu wa ukweli katika mwenendo wa binadamu, hasa kwa lengo la kujipatia sifa kama mwanadini mwadilifu. Mnafiki, kwa maneno mengine, tunaweza kumsema ni mwigizaji, na lengo lake ni kuwaumiza watu kwa makusudi. Kwa hiyo, siku ya leo Bwana Yesu anatuasa tujilinde na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Hayo yanapatikana katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa kwanza. Kwa upande mwingine, unafiki wetu hausifiwi kwake Mungu. Luka sura ya 16 mstari wa 15. Unafiki ni mwenendo usio mwema. Mathayo sura ya 6 mstari wa 2.
Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Unafiki ni kuifahamu iliyo kweli na kutoifuata ile kweli, kusema Yesu Bwana na atufai. Mtakatifu Mathayo sura ya 23 mstari wa 13 anatuambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia wanaopenda kuingia hamwaruhusu. Basi katika vipengele hivi waandishi wote wametaka kutuonesha ni jinsi gani Bwana Yesu alivyokemea tabia hii na jinsi gani watu walivyoumia kutokana na tabia ya unafiki. Katika dini ya sasa tunaweza kaona kama tunakatazwa kufanya unafiki na maisha yetu yanaharibika kutokana na hali ya unafiki. Hali hii inatupelekea kuharibu maisha yetu pamoja na maisha ya watu wengine ambao kwao unafiki wetu umewalenga. Kwa siku hizi usaliti tunaoshuhudia katika maisha ya familia unaotokana na unafiki katika kuweka viapo vyetu. Tunashuhudia katika kufunga ndoa watu wanaweka viapo mbalimbali, lakini tunaweza tukajua au tunaweza tukashuhudia baada ya muda mfupi hivyo viapo vinavunjwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba vinakuwa vimewekwa kwa unafiki tu ili basi kuwapendezesha wale watu ambao wanakuwa wamewazunguka, lakini baadaye ni kuvunja vile viapo. Kwa hiyo tunaweza kusema wanakuwa wanaigiza na unafiki na madhara yake yanakuwa makubwa mno. Kwenda kinyume na mito yetu mbalimbali ni unafiki tunaoufanya kukamilisha matakwa yetu na mwishowe kusaliti bila hata kuogopa. Tunashuhudia katika maisha mbalimbali viongozi wa dini hata wasio wa dini wanaweka viapo vikubwa kabisa mbele ya Mungu, lakini baada ya muda mfupi gizani au mwangani huvunja viapo hivyo, na madhara yake yanakuwa makubwa mno, kama kuwakwaza watu na kujikuta tunaaibisha viapo vyetu na dini yetu kwa ujumla. Kufanyana hila katika maeneo ya kazi, shetani unafiki ndiye anatawala. Tunaona watu wengi wanaharibiana kazi. Watu wengi wamefukuzwa kazi kutokana na kufanyiana hila hapa na pale, na mtu anayokufanyia hila anajifanya ni rafiki yako wa karibu sana. Baadaye unakuja kugundua kwamba ni mnafiki pale unapokuwa umepoteza kazi yako. Na madhara tunaweza tukashuhudia kama kuuana, kutendeana mabaya, kulipiza visasi. Kwa hiyo Bwana Yesu anatushauri katika siku ya leo ya Ijumaa kuachana na tabia ya unafiki, kutimiza ahadi zetu tuziwekazo wakati wa kampeni, tukiisha kuwa viongozi katika nyanja tofauti tofauti. Unafiki unakuwa umetawala kufikia hatua ya kuwa kiongozi, kwa kuwa unakuwa unajua kabisa kwamba hautotimiza hicho ulichokiahidi, unakuwa unatafuta kushibisha tumbo lako tu. Rushwa inatawala kipindi hicho, takrima na kadhalika.
ili kufanikisha lengo lako, lakini sio kuwatumikia wananchi. Basi tunaona madhara ni makubwa mno. Ustawi wa jamii unakuwa chini na baada yake ni mafarakano na vita. Kwa hali hii, kufika kwetu mbinguni itakuwa ni vigumu sana tusipoachana na unafiki. Kwa hali hiyo Bwana Yesu anatuasa kubadilika. Ndiyo maana katika Injili ya Luka mstari wa sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea anasema, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Yaani nasi tujilinde dhidi ya kutenda hii dhambi, kwa kuwa yeye ni Mungu na anajua madhara ya dhambi hii. Hivyo basi, matendo yetu yanapaswa kuongozwa na ukweli ambao ni Mungu mwenyewe. Ukifikiria kumtendea mwenzio ubaya, mwangalie Yesu msalabani na utagundua haupaswi kutenda ulilokusudia. Ukiona unataka kukiuka kiapo chako, mwangalie Yesu, utaona unapaswa kusimama wima kama Yesu alivyofanya. Tumsifu Yesu Kristu. Mimi kwa majina ninaitwa Frateri Eriki Muganyizi wa Jimbo Katoliki la Kayanga.